Habari gani mwana michezo, habari gani mwana soka mwenzangu, karibu tena katika jukwaa la michezo ili kuweza kusogezea yale yote yanayohusu michezo. Moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo ambao unakwenda kukutanisha kati ya mwenyeji Singida Black Stars ambaye anakwenda kumwalika Young Africans, ikiwa ni mchezo wa ufumbuzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Singida Black Stars unaoitwa uwanja wa Airtel, na mchezo unatarajiwa kupigwa tarehe 24 mwezi huu majira ya saa 10 jioni katika dimba la Airtel loko mkoani Singida. Na hivyo kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ametangaza mabadiliko ya kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Singida Black Stars kwenye mchezo wa ufumbuzi wa uwanja wa Singida, lakini pia kikosi ambacho kitakwenda kumpatia ushindi ambao utaijenga timu kwa ajili ya kupambania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Tukianza kuangazia kwa upande wa goalkeeping, yaani mlinda mlango, kocha Miloud Hamdi amechagua kwanza na mlinda mlango wake Abutwalib Mshery na huku akimweka bench goalkeeper Komen Abubakari. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini mlinda mlango wake Abutwalib Mshery kulingana na ubora wake wa kuanzisha mashambulizi na kiwango bora alichokuwa nacho na uwezo wake mkubwa wa kupanga vizuri safu yake ya ulinzi. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa mabeki wa Young Africans, tukianza na upande wa beki namba 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Kibwana Shomari na kumweka bench Yao Kouassi Attohoula. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Kibwana Shomari na yote hiyo ni kutokana na ubora wa kiwango alichokuwa nacho beki huyo. Moja kwa moja tukienda kuangazia upande wa beki namba 3, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Nickson Kibabage akipumzisha Shadrack Isaac Boka. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Nickson Kibabage, yote hiyo ni kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao beki huyo, kwani ni beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia pindi anapopata nafasi, lakini pia amekuwa ni beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kutimiza majukumu yake ya ulinzi, yeye kama beki namba 3 katika kikosi cha Young Africans. Na tukienda kuangazia katika upande wa beki namba 4, kocha Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Israel Patrick Mwenda kulingana na uwezo mkubwa aliokuwa nao beki huyo wa kuweza kuzuia vilivyo mashambulizi ya mpinzani. Moja kwa moja tukienda kuangazia kwa upande wa beki namba 5 wa klabu ya Young Africans, kocha Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Bakari Nondo Mwamnyeto kulingana na ubora wa beki huyo. Na tukienda kuangazia kwa upande wa midfielders, yani viungo wa kati namba 6, namba 8 na namba 10. Kwa upande wa namba 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo Jonas Gerald Mkude aka Nungu Nungu. Ikumbukwe kiungo Jonas Gerald Mkude amekuwa ni kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kukaba pindi timu inapokuwa haina mpira, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kushambulia pindi anapopata nafasi. Na tukiangazia moja kwa moja kwa upande wa namba 8, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo Salum Abubakari Sure Boy. Ikumbukwe kuwa Salum Abubakari Sure Boy amekuwa ni kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kutimiza majukumu yake yeye kama kiungo namba 8, kwani ni kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kushambulia pindi anapopata nafasi. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa namba 10, kocha Miloud Hamdi amechagua kuanza na midfielder wake Aziz Ki Stefan. Ikumbukwe kwamba Aziz Ki Stefan amekuwa midfielder ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga pindi anapopata nafasi, lakini pia amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho kuelekea kwenye lango la mpinzani. Na tukienda moja kwa moja kuangazia kwa upande wa washambuliaji wa Young Africans, namba 7, namba 9 na namba 11. Tukianza kuangalia kwa upande wa namba 7, kocha Miloud Hamdi amechagua kuanza na winga wake bora wa nyakati zote Maxi Mpia Nzengeli. Ikumbukwe Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kudribble, kupiga pasi sahihi zenye ufanisi wa hali ya juu, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga anapolikaribia lango la mpinzani. Moja kwa moja tukienda kuangazia upande wa namba 9, kocha Miloud Hamdi amechagua kuanza na mshambuliaji wake Jean Othos Baleke aka Kunguru Mweusi mwenye uwezo mkubwa wa kufunga anapolikaribia lango la mpinzani. Lakini pia moja kwa moja tukienda kuangazia kwa upande wa namba 11, kocha Miloud Hamdi amechagua kuanza na winga wake Dennis Nkane, kiungo machachari na hatari alionapo lango la mpinzani.
Na hayo ndiyo mabadiliko ya kikosi cha Young Africans yaliweza kutangazwa mapema hivi leo kupitia kwa kocha wao Miloud Hamdi kuelekea mchezo unaoenda kumenyana vikali sako kwa bako dhidi ya Singida Black Stars. Na basi kama hii ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza alama ya kengele.